Mwaka 1944 tarehe 23 March, Alcolu, South Carolina nchini Marekani, mabinti wawili wa kizungu Betty June na Mary Emma wenye umri wa miaka 8 na 11 walikuwa wakiendesha baiskeli pembezoni mwa reli. Walikuwa wakitafuta maua ya aina ya pop flowers. Walikutana na kijana mwenye asili ya Kiafrika mwenye umri wa miaka 14 anayeitwa George Junior Stinney pamoja na mdogo wake wa kike. Mabinti hao wa kizungu walimuuliza George wapi atapata maua ya aina ya pop. George alijibu hafahamu, kisha akaondoka na mdogo wake. Ndani ya masaa mengi kupita, mabinti hao hawakuonekana kurudi nyumbani. Jeshi la polisi na familia zao zilifanya jitihada za kuwatafuta bila mafanikio yoyote. Siku iliyofuata, miili ya mabinti wale ilionekana ikielea juu ya shimo lililojaa maji. Katika uchunguzi uliofanywa na jeshi la polisi, liligundua George Stinney ndiye mtu pekee wa mwisho kuzungumza na mabinti wale. Polisi walifika mpaka nyumbani anapoishi George Stinney. George aliulizwa baba na mama wako nyumbani? George akajibu hapana. Walimchukua kinguvu mpaka kituo kidogo cha polisi kwa ajili ya mahojiano. Afisa wa polisi alimletea George ice cream na kumtaka akubali kuwa yeye ndiye aliwaua wale mabinti, lakini George alikanusha na kuambia hata amuulize mdogo wake anafahamu ukweli. Kesi yake haikuwa na shahidi wala mtetezi. George alipandishwa kizimbani na kuhukumiwa adhabu ya kifo. Siku iliyofuata George Stinney alipelekwa ndani ya chumba cha adhabu. George alikuwa amekumbatia kitabu kitakatifu. Alinyang'anywa kitabu kile kisha akakalishwa kwenye kiti ambacho watu wenye makosa ya jinai hutumiwa kupigiwa shoti. Huu ni ukatili ambao ulifanywa na watu weupe kwa watu weusi. George Stinney aliuawa kikatili kwa kupigwa shoti mpaka kufa akiwa na umri wa miaka 14 tu. George Stinney ndiye mtu wa kwanza kupewa adhabu ya kifo akiwa na umri mdogo katika nchi ya Marekani. Hii ni historia ya kweli iliyotokea June 16 mwaka 1944 nchini Marekani. My name is George Stinney and I was executed for the double homicide of Betty June and Mary Emma Masonga.